Naitizama Tanganyika TV, ikiwa ni kwa mara nyingine tena nimekuja kutembelea maeneo ya Avenue du Stade. Niko juu kidogo ya shule ya Mwanga na kiwanja cha mpira cha Delinite cha Uvira. Sasa kuna kilalo hiki ambacho kinaunganisha hizi sehemu mbili, hali yake sio nzuri. Ukiangalia hapa kwa kupita watu wanapita kwa wasiwasi. Je, gisi kiko hivi? Tuendelee kushuhudia kilalo kiko hivi ama tufanyeje? Na mbele yangu niko na mtu ambaye ataenda kuitambulisha kwa majina, afu nitaongea naye story mbili tu. Ndugu, habari gani?
Mzuri.
Kwa majina nani unaitwa?
Mimi naitwa kwa jina ya Kibaba Mwamuzi.
Wewe ni mkaaji wa maeneo ya Songo. Hebu tuzungumzie kwanza hali ya ili daraja jinsi tunavyoliona.
Hili daraja sio nzuri. Naona kwa giti walianza kutengeneza hayo nao walikosea. Ilikuwa inabidi kupate msaada kidogo ya msaada kubwa ya kutengeneza hili daraja juu kuko shimo ndefu sana hapo inafikia hata mita 10 hapo.
Na mnapata usumbufu gani kupita hapa?
Hapa hivi naona banatia mbao na zile mbao zinaendelea ziko naoza, inabidi kuko msaada ya kuongeza mbao wala watengeneze kilalo kizuri kenye hata gari itote kapita hako hata toni 10.
Okay. Asante sana, nakushukuru kwa hilo. Ni maoni ya wapita njia hapo. Unaona niko na jamaa wangu wa karibu, ndugu tuongee. Pia ni mwenyeji wa hapa Songo nafikiri. Asante sana. Habari gani? Tuangalia TV.
Nzuri sana.
Nani kwa majina?
Mimi naitwa kwa jina la Juma.
Juma.
Ndio.
Tuzungumzie juu ya hili daraja hapa.
Kwa kweli hii daraja ambayo inapatikana maeneo ya hapa nyumbani kwetu hali yake sio nzuri. Na sio nzuri kwa sababu gani? Ya hii jinsi erosion ambayo imekuwa hapa inaleta shida sana. Na so wakati wa mvua watu wengi wanakuaga na hofu ya kuvuka hapa kwa sababu hali yake hairidhishi. Na hata hizo pile zinazoweka hapo tunaona kwamba hazifanyi kitu kwa sababu haziingii chini. Na daraja yenyewe inaonekana mbao ambazo zimewekwa hapa zamani zimeanza kuoza, zinaisha, vyuma vyenyewe havionekani kabisa katika hali nzuri.
Na ungeambia nini serikali kijumla?
Kitu ambacho tunaweza ambia serikali, tunahitaji serikali waweze kusaidia wakaaji wa hapa nyumbani kwetu kuweza kujijengea daraja ambayo inakaza na ya kudumu, ili wakaaji wao wanapita hapa na hata pia pikipiki ziwe zikipita katika daraja ambayo serikali inaweza saidia kujengwa hapa.
Okay, sio haya maeneo, sio hapa tu. Nafikiri ukiangalia kwa huku chini. Chini ni kwamba wameweka nguzo, lakini nguzo hazifiki, hazizami. Ina maana muda wote hapa litaanguka. Na sio ile moja tu, kuna ile hapa na kuna jingine kule mbele. Hapa. Kumbe ni hatari sana. Pia tutakwenda na upande mwingine kule kuna daraja lingine nalo linataka kuanguka. Lakini viongozi wetu wanakalia kimya, hawashughulikii. Inaleta stress sana kuona nchi kubwa kama hii na maeneo kama haya hapa pakivunjika, ina maana hakuna mahusiano kati ya ngambo ya huku na ngambo ya kule. Ni kitu ambacho kinahitaji msaada wa ziada sana. Viongozi ambao mko na intizama wote, fanyeni chini juu haya madaraja mawili ya Songo yaweze kutengenezwa. Twende upande wa pili pia tuone daraja lingine. Asante. Historia iko wazi, na historia mara nyingi ya viongozi wa Kongo inakuwa inajirudia. Unaona daraja kama hili liko la muhimu sana, linaunganisha pande mbili za Songo baada ya lile la kule na ile hapa. Lakini huwezi kuamini kwamba hili daraja pesa zishapigwa hapa za ajabu sana. Kuanzia viongozi wa kata, viongozi wa manispaa washakula pesa nyingi kwa hili daraja na halitengamani. Usilioni liko hivi kwa juu, kwa chini kule muda wote litavunjika na litaanguka. Sasa niko na ndugu yangu hapa, mwenyeji hapa. Bwana, mambo vipi?
Ya, salama kabisa.
Labda kwa wale ambao hawakujui wewe ni nani na uko muda gani hapa kwenye haya maeneo?
Ndio, mimi ni mzaliwa wa hapa muda mrefu sana na mie ndo naongoza vijana mwa hii kata.
Kwa majina nani?
Kwa majina naitwa Engineer Andre Mungalimasi.
Engineer Andre. Hebu niambie, nipe historia fupi juu ya hili daraja la hapa.
Naam, kwa kufuatana na hii daraja hapa, mwanzilishi wa kwanza alikuwa ni mzee Makonero, ndo alianza swala ya kuunganisha kata ya huku na ya huku. Akaweka vijana fasi pamoja na wakaaji wote, tukaenda kule chini kwa Agricole tukanyanyua mavyuma mamitrai tukaleta hapa basi. Akapiga kilalo ilikuwa ya mbao. Hiyo kilalo ya kwanza tukaita kilalo ya Makonero, basi ikadumu ikadumu kabisa.
Ilipodumu mvua zikakuwa nyingi, haikukuwa na masutien kule chini, basi kile kilalo kikaanguka. Kilipoanguka kukakuwa mawasiliano hapa hizi kata mbili kakuwa inakufa kabisa. Hapo wakati uchaguzi ulianza, si wakaaji wa kata la Songo tukaenda tukaonana na mzee Makone Rubota pale chini. Wazee walimfikia pale wakamuongelesha, basi akajitolea akajenga kilalo cha kwanza, tukakiita nakyo kilalo ya Rubota, ya Rubota.
Mwanzo kilianza Makonero, juu yeye ndo mwenye alitoa pesa yake. Sasa baada ya kufa Rubota akaja naye mkampa jina Rubota Kilalo.
Ndio.
Faida kila siku.
Bo tukakipanga kilalo ya Rubota, basi kilalo kikadumu hapa, mvua zikawa nyingi, nayo kwa kufuatana na uzembe wa wafundi kwa kuibiaibia mambo kile kilalo nako kikafanya nini, kikaenda. Basi wakati uchaguzi ilifika, tukafanya uchaguzi, tukaenda muona Rubota tena, akasema hapana, sina tena uwezo wa kuwajengea kilalo juu cha mbele niliwajengea na mkunichagua tena. Ya ikapita vile. Basi
Kwa kwanza Mheshimiwa Rubota nakuheshimu sana, waziri wa nini? Ni waziri wa maendeleo, yeah? Kwa sasa hivi. Nafikiri ulifanya chaguo nzuri sana kuwatengenezea wakaji daraja. Lakini haiko juu ulichaguliwa ndio uje ufanyie watu kazi, hapana. Lazima tuwe tunafanya vitu kwa mapenzi, kwamba siwaki hapa chini. Kuunganisha hapa na hapa ni jambo la kawaida. Bo, tuendelee.
naam, wazee tena wakaenda akamuona, basi akabadili mawazo, akaamua kufanya daraja yenye unaona hapa. Akatufanyia daraja hii daraja, na hivi kwa sasa tena iko mwali mbaya kwa kufuatana na hali gisi yenye inapitikana ya mvua mvua. Bafundi bote biko naleta abafanyi kitu kwa kama nitasema kwa uzamini, kujua kama ni kuchambua chambua, na mnakyo kinakuwa mwali ya mbaya kabisa.
Kwa maana hiyo kwamba mafundi wako wanapiga simenti, na maana hawaweki kiwango ambacho kinahitajika, wako wanaiba tuseme, na ni kwa fupi.
Nam tutasema kama ni kuiba kufatana na hali kama ni ya gestion, unakuta kama analeta mtu mwatakia jenga hapa anashindwa kuona waengineer ambao walisomea masomo ya kufanya rez de chaussée na si tuko hapa banaleta babo wandugu tusa juu alikuwa anasimamia kilalo hapa mpaka hali gisi nafika gisi unakiona hapa ni Kapama.
Na huko pale.
Tukifanya utafiti tu ya kiubandia, ukifunua hapa chini, hapa chini ni udongo ndio na aja yenye walimwanga tu ya mafuriko, walimwanga mwanga hapa na kupiga haka kanani tu kadogo kajuma yake kinaanza pasuka hata pale ukiona pale mbele kinapasuka kabisa, maji inaingia pale mule ni budongo tu kwenda mbele.
Kwa hiyo ungehitaji nini sasa kutoka kwa viongozi, namaanisha serikali? Juu Rubota atakuja tena na 2023. Atakiwa mnichague ili niwajengee. Najua hivyo atakuja tu. Sasa tochane naye. Labda serikali ingefanya nini?
Naam, kwa kufatana na hiyo swali unasema kama serikali inaweza tufanyia nini? Tungiomba kwanza serikali yenyewe iangalie namna gani inaweza kia tusaidie kilalo wakisuke vizuri ili hizi ngambo mbili kukue mawasiliano. Kwani hii barabara ndio barabara ya pili kutoka principale, kisha ni hii, lakini inaterekezwa na ndio maana unaiona gisi ilivyo.
Okay, asante sana Engineer Andre. Ni kwamba hawa ndo maengineer wenye wanaweza kupewa kazi ya kutengeneza haya madaraja na yakakaa sawa kuliko ile ya kumpampa tu mtu sababu ni ndugu. Na najua Mheshimiwa Rubota, waziri wa maendeleo, kama sikosei, unaweza ukaja tena hapa 2023 kuja kuomba kura na kizingizio kwamba nitawajengea tena, lakini hiyo sio jambo la maana sana. Tuwe tunajenga vitu vya kudumu. Hapana unatengeneza kitu miaka miwili unategemea uchaguzi niende tena. Asante sana kwa kuweza kushirikiana na wewe bwana. Nafikiri tutaendelea kuwasiliana. Naam, nikiwa niko maeneo ya Songo hapa maeneo ya hii ni Avenue gani? Avenue du Marché na Avenue Alliance. Rajab Kiza Kabonga, the one and all in town, DJP Tanganyika TV.